Hiki ni kijiji cha Malangali na hili ni bonde la Malangali ambalo lina faida ya mto Mkodoa kama ilivyo kwa wenzetu ambao wameendelea mto Naili kwa Misri, lakini vile vile sisi kijiji cha Malangali tuna faida kubwa ya kutumia bonde letu la mto Malangali. Na kampeni yetu ambayo tumeanza nayo na halmashauri ya kijiji cha Malangali, tumepiga kampeni ya kusema hakuna likizo kwa mkulima, kwamba mkulima huyu wa kijiji cha Malangali anatakiwa kulima kwa muda wote wa miezi 12 kwa mwaka, na faida ambayo anaipata baada ya kutoa zao la msimu pale anafunga zao la msimu, anaingia katika zao la kilimo cha mahindi na kilimo cha nyanya. Na faida ambayo tunayo kijiji cha halmashauri ya kijiji cha Malangali imewaelimisha wananchi watengeneze kilimo cha aina ya block farming. Kama unavyoona ndugu mtangazaji, hapa ni eneo ambalo lote kuna takriban eka 500 ambapo tumetengeneza block farming, kitu ambacho kinavutia kwa wataalamu maafisa ugani wa kilimo na wengine kuja kujifunza, lakini kuja kuona kwamba ni hatua gani kijiji cha Malangali kinachukua kwa manufaa ya wananchi wote wa Tanzania, especially kwa Kilosa. Ndugu mtangazaji, faida kubwa ambayo tunaipata kijiji cha Malangali ni kwamba katika bonde hili kama unavyoona hizi nyanya hakuna maji ambayo yanamwagiliwa, lakini pia kama unavyoona kuna mahindi ambayo yako hapa, hakuna mahindi ambayo yanamwagiliwa. Kwa hii ni faida ambayo sehemu nyingine yote haipo. Maeneo mengine unatumia water pump kwa kutumia hama mafuta ya diesel au petroli au kwa kutumia gesi, lakini unapokuwa katika kijiji cha Malangali, hasa katika bonde la kijiji cha Malangali, faida kubwa hutumii hizo nishati nyingine, kwamba ni ardhi ambayo Mungu mwenyewe ameitengeneza na ni ardhi ambayo inajitegemea. Lakini faida nyingine ya kijiji cha Malangali ni kwamba ardhi yake hutumii mbolea, tayari ardhi ina mbolea ya kutosha, ina maji ya kutosha. Kwa hiyo wananchi wa Kilosa, wakulima wa Kilosa, mnakaribishwa kuwekeza katika kijiji cha Malangali, ambapo kwa sasa tunakuwa na mpango wa matumizi bora ya ardhi ambao walikuwa wanafikiria changamoto ni mifugo. Kijiji cha Malangali kinasema hapana kwa mifugo kuingia katika mashamba yetu, na mpango wetu umeshatengeneza maeneo ya mifugo na maeneo ya kilimo. Kwa hiyo eneo la Kilangali ni eneo salama kabisa na eneo ambalo linaweza likabadilisha maisha ya mwananchi wa kawaida, tukaenda tukapata mafanikio yale ambayo tunaamini tutayapata. Lakini pia kwa kipindi hiki tunafanya tathmini ya ukodishaji wa mashamba. Takriban kijiji chetu kina ekari kama 7,000 ambazo wananchi wanakodishwa kwa kulipia kwa serikali ya kijiji, na kwa kila ekari moja inakodishwa kwa shilingi 40,000. Kwa hiyo ndugu mwananchi, unakaribishwa kuja kuwekeza katika kijiji cha Malangali, kuwekeza sehemu ambayo ina uhakika. Mto Mkodoa una uhakika wa kuwa na maji katika msimu mzima wa mwaka. Kwa hiyo kampeni yetu inakwenda kufanikiwa na kijiji cha Malangali kinakwenda kuwa mfano wa aina yake katika halmashauri ya wilaya ya Kilosa ambayo takriban ina vijiji 138, lakini ni kijiji pekee ambacho hutumii water pump wala hutumii mbolea za virutubisho. Ardhi yake iko vizuri. Kwa hiyo mwananchi, karibu uwekeze, tunakukaribisha sana, lakini pia tunakuhakikishia usalama wa kwako. Hakutakuwa na mifugo ya aina yote kwa sababu tumejipanga na timu ya halmashauri ikiongozwa na mwenyekiti wa kijiji iko vizuri sana katika kuhakikisha kwamba wananchi wote wanakuwa wako salama, lakini pia ili kuinua pato la halmashauri ya wilaya, lakini pia kutatua changamoto ambazo zinaikabili kijiji, kwa mfano utatuzi wa barabara, lakini na huduma nyingine za jamii kama afya na shule.
Kilimo, kilimo, kilimo.
Mtangazaji, utaratibu ambao tumejiwekea ni utaratibu mzuri sana. Mwananchi ambaye anahitaji haya maeneo ili kuja kuwekeza anatakiwa afike katika ofisi ya serikali ya kijiji, ambapo katika ofisi ya serikali ya kijiji pale tumejiwekea utaratibu mzuri ambapo kutakuwa na fomu ya kujaza. Anatakiwa kuomba kwa kujaza fomu maalum ambayo inatolewa pale kijijini. Fomu hiyo inatakiwa alipe katika akaunti ya kijiji fedha kiasi kidogo tu, kiasi cha shilingi 5,000. Anakuja na stakabadhi ya kwake ambayo imeshalipiwa benki, na baada ya hapo atakutana na kamati ya ugawaji mashamba ambapo shamba moja linakodishwa kwa shilingi 40,000 na kunakuwa na mkataba maalum. Lakini pia hizo fedha pia atapewa akaunti maalum ambapo hizo fedha atazipeleka katika akaunti ya serikali ya kijiji kwa ajili ya kupata hilo eneo. Kwa hiyo wananchi, tumeweka utaratibu mzuri ambapo utakuwa hauna changamoto yoyote, ni utaratibu wa kisheria lakini ambao unafuta yale matatizo mengine, kwa mfano upotezi wa fedha, lakini pia Inaondoa changamoto nyingine ambazo wananchi wana. Kwa mtindo huu tunahakikishia usalama wa fedha zao ziko salama, lakini pia tunahakikishia usalama wa wao wenyewe kulindwa.
Kilimo, kilimo, kilimo.
Ndugu mtangazaji, wananchi wote wanakaribishwa, hata ambao sio kazi ya kijiji cha Malangali, na serikali halmashauri ya kijiji cha Malangali imejiwekea utaratibu mzuri ambapo kwa sasa tunatoa matangazo katika mji wa Kimamba, Kilosa mjini, lakini pia tutapeleka hata katika magrupu mengine kusudi yule mwenye fursa aweze kufanya hivyo. Lakini si hapo tu, kwa sababu kuna wananchi wengine ambao wanalima, wengi wao wanatoka Dodoma, wanatoka Morogoro, wanatoka Dar es Salaam, wanatoka Dumila, wanatoka Mvumi, wanatoka Ruaha na maeneo ya Kilosa mjini. Kwa hiyo hawa wananchi katika mfumo huu ili kushirikiana katika utekelezaji wa dhana ya kilimo, kwamba tunawakaribisha na fursa hipo ya kutosha kabisa, ambapo watanufaika na ardhi ambayo Mungu ametupatia, lakini pia kwa halmashauri kuwa wakarimu kwa ajili ya wananchi wengine. Ndugu mtangazaji,
Kilimo, kilimo, kilimo.
miundombinu kwa sasa tumeiboresha. Palikuwa na changamoto chache za miundombinu ya barabara, lakini kwa trend hii tunaona kwamba umbali kutoka barabara kubwa ya kwenda Kimamba kuja Malangali ni kilomita chache ambazo serikali ya kijiji imedhamiria kuimaliza hiyo changamoto, hususan kuna kuwaga na changamoto kipindi cha mvua, lakini naamini mwezi huu, mwezi wa 8 hadi mwezi wa 12 wakati mvua zinaanza, changamoto ya barabara kwa kijiji cha Malangali itakuwa imekwisha kabisa. Lakini kwa sasa magari kila siku takriban tutakuwa na gari kama 5 ambazo kuja kuchukua zao la nyanya, mahindi mabichi. Kwa hiyo changamoto hiyo kwa sasa haipo, lakini pia halmashauri ya kijiji imejipanga kutatua kabisa hizo changamoto. Tumepata tumaini hilo kwa sababu tunajifunza pia kutoka kwa wenzetu. Kama tunavyofahamu, dunia ni global village, kwamba kupitia global village tumejifunza wetu wa kata ya Vidunda kwa kuwa wamefanya jitihada za kwao kwa kutumia nguvu zao, wamediriki kuweza kuchimba barabara zao, na sisi tumeona kwamba eneo letu ni dogo sana kulinganisha na ile kata. Sasa kama wananchi wa kata ambayo haina barabara kabisa wamefanya jitihada hizo, kijiji cha Malangali hii changamoto ni ndogo sana, ambayo si tatizo kwa sasa. Ilikuwa tatizo kwa jana, lakini kwa leo si changamoto kabisa. Kwa hiyo wananchi wako salama na uhakika wa mazao yao kufika sokoni, na kwa sasa kuna magari takriban kila siku yanatoka hapa mji wetu wa Kimamba napeleka mboga mboga Dar es Salaam, na wananchi wa kijiji cha Malangali ni wanufaika wakubwa wa kuzalisha hizo mboga na kwenda kuzipeleka katika soko. Kwa hiyo ndugu mtangazaji, tunawakaribisha na wadau wengine ambao wanauza mbegu na pembejeo za kilimo pia wanakaribisha kuja kuwekeza katika kijiji cha Malangali.
Kilimo, kilimo,
Ndugu mtangazaji, kijiji cha Malangali kiko multipurpose, naweza nikasema kwamba mazao karibu ya aina zote, lakini wananchi wa kijiji hiki cha Malangali wamezoea sana kulima zao la mahindi, mpunga na mazao mengine kama ya mbaazi, lakini kwa kilimo chochote ambacho unaweza ukajaribu kupanda inakuja. Na kwa sasa, kwa mfano, katika ile bonde tunashuhudia watu wakilima maharage, wakilima kunde na mazao mengine. Kwa hiyo ni hali ambayo kijiografia iko vizuri, lakini kwa hili nilikuwa na cheki na mtaalamu wangu afisa ugani kujaribu kutia timu katika ile bonde kuangalia, kufanya tafiti ili kuwasaidia wakulima kuangalia na mazao mengine ambayo walikuwa hawayalimi. Takriban kama tulivyosema kwamba kijiji dunia yetu ni global village, tunajifunza pia kwa kupitia kwa wenzetu wa Tindiga, jirani zetu. Hapo kijiji cha Tindiga kuna mwekezaji ameanza kulima kilimo cha ngano, lakini pia na sisi tunafikiria kama tunaweza tukawekeza katika kilimo cha ngano, na pia tunafikiria kuanzisha kilimo cha miwa, kitu ambacho kitakuwa mkombozi, na halmashauri ya wilaya Kilosa itakuwa na green pasture ambayo inapatikanika katika kijiji cha Malangali. Kwa hiyo tunaamini ndani ya miezi 6 kuanzia sasa kijiji cha Malangali kitakuwa ni hatua nyingine, itakuwa ni habari nyingine katika maendeleo kwa ujumla kwa halmashauri ya Kilosa katika vijiji vyote 138. Naamini kijiji cha Malangali kinakwenda kuwa namba 1 katika utekelezaji wa kumkomboa huyu mwananchi ambaye ana kila aina ya fursa, lakini pia ana kila aina ya uwezeshaji kutoka kwa halmashauri ya kijiji, kutoka kwa mkurugenzi mtendaji wa wilaya, lakini pia kutoka kwa mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ambaye amekuwa bega kwa bega na kijiji hiki kuhakikisha kwamba mifugo ambayo ilikuwa inasumbua sasa haisumbui tena.